Hakuna picha ya Ukristo kwenye tabia na mavazi ndo upi? Sasa hivi vibaka ndio walio na uwepo wa Mungu. Watu wa praise wanao alikwa sehemu mbalimbali wakamtukuze Mungu, watu waje muone Mungu. Ni vibaka tu, naona wana mazoezi fulani ya kuzini. Naruka kama tai. Unaviona ukiangalia tu eneo hili hapa. Yaani kama vinasema tumetoka kuzini tunaenda kumalizia. Tunaenda kumalizia. Kwenye kwaya humu tumetoka kuzini, tukitoka hapa tunakwenda kumalizia. Tunaruka kama tai, tunaruka kama tai, tukizini kama tai, tunaruka kama tai, tunalaliana kama tai, tunaruka kama tai. Yaani vibaka vimalaya, kimevaa kimalaya, kinacheza kimalaya. Sasa ndo waimbaji. Hakuna vazi maalum, vazi lolote mtu anavaa, kunyoa kokote. Sasa hivi ni yoyote anaweka chochote. Hamna, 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 hamna. Mimi naomba iwepo sare. Wale ambao wakati mwingine mnaona kanisa ni kama mzee sasa nguvu zimechoka, sitaki kila kitu nikupange. Usianze tu baadaye unaanza kutunyolea tunywele tundevu mahali. Wala njio nimeona picha na mama yako, kwa hiyo nadhani kuna malizia au ni ya zamani? Ya zamani. Jana sijakuona. Ila hajawahi kuchukua, ndo tunasimama sasa. Bwana asifiwe. Jana sijakuona kwenye ibada na juzi. Nilikuwa msibani. Nikajua uko Rwanjio. Sasa unaona hili nasumbua. Tungebaki tunaangaliana. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho haijulikani, yani haijulikani ni nani kuvaa gani. Sasa hivi hata hapa kanisani kidogo kuna watu mnaanza kuchangamka. Yaani kuna tustaili fulani tu ndevu. Mnaanza yani naona ujanja, yani hamrudi nyuma. Hamrudi nyuma, kuna tundevu fulani wewe mnatuacha tatu akina Joshua bure. Au kwa hivi ni kuchangamka huko baba, unajaribu kuchangamka, uzee umefika sasa. Hebu ngoja tuachache. Sasa kuna wengine hawana twingi, kwa hiyo tunabaki tuchache, kwa unakuta tumebaki hapo tafikiri wa Paulo. Paulo hujalala? Umesinzia? Mwache amesinzia, ana mapigo mengi. Hajalala. Amesema nikija awamu hii hamtaniona hivi. Sio lazima utoe uto haraka, ila baadaye ukiendelea hapa kanisani hatutaki ujanja ujanja, yani uonekane mjanja kivile, tunataka uonekane mjinga nkowe, yani ni jitu fulani la kuja. Mnaanza yani sasa hivi mnaanza mnanipigia hesabu kidogo kidogo, kuna kunyoa fulani mnanyoa, kuna mahali fulani mnanyoa chini chini sana, chini, yani sio hapa juu sana, chini sana huku chini huku chini huku mnanyoa chini huku, si ndio John? Au azinaota tu huku chini. Labda kinyozi. Naona sasa hata akina dada ikiwatuma waende kunyoa, kuna mahali wanaenda kumwambia kwa chini hapa tupungue kidogo hapa. Hapa. Maeneo haya hapa zipungue kidogo, zikae, yani zikae hivi. Hapana. Mimi zikae kizamani, kikoroni, zikae tu zote sawa, zote sawa. Sitaki upendeze kupendeza kwa aina hiyo. Nataka upendeze ufunikwe na utukufu wa Mungu juu yako, sio hii namna ambayo dunia ndio imesema. Sikwambii dhambi, mimi sihubiri hayo nikwambia dhambi. Nasema tujaribu kutengeneza picha walau ya kwamba itakuwa kanisa la mbinguni liko hivi, itakuwa watu wa mbinguni wako hivi. Kwa hiyo sio tu hizi kamatia chini. Nishaambia, nishajitetea kakangu, nikasema aka navaa kwa sababu ni aibu.
ambayo nimetaka tu sasa ionekane nimeaibika sana, lakini sio na wewe, mchungaji mzee mbona yeye anapiga kafupi na mimi kama kwako, nitakufukuza. Nitakufukuza, utaanza double standard sasa. Double standard wewe unavaa, nitakufukuza. Vaa nguo, ihakikishe. Mimi shati ndio fupi kidogo kuliko nyingine. Lakini mimi nikwambia shati ndefu au nguo ndefu ya juu, cha kwanza kabisa kwa mwanaume nataka izibe miundombinu ya hapa. Vyovyote tunavyokuwa, hiyo imeziba miundombinu. Hiyo ndo nguo ndo ndefu, ndo kwa imeanzia hapo. Izibe nini? Miundombinu. Kweli ukichomekea akawepo kitu fulani kametuna hapa, kamlima Kilimanjaro kameshuka. Yaani kama unakuwa wa kisasa, yani unajua mzee kuokoka ni rohoni. Asante. Mimi vaa ziba huo mlima Kilimanjaro. Hatujaja kutalii dia. Kanisani hatujaja kutalii. Kanisani tumekuja kutafuta huruma na neema ya Mungu. Hatujaja kutalii. Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana niliwaambia hata kama tumeachaacha unakuja kanisani na vyovyote tunavyokuja, lakini unaye sali hapa hasa usiingie pale umechomekea. Kweli wazungu wanaruhusu, lakini usiingie wewe pale. Kweli kule nje ulipendeza, lakini usiingie pale. Hata kama kashati kafupi kama haka, walau basi kaziba hata nusu mlima Kilimanjaro, barafu zizibe. Mchungaji, sasa ni kwani vina kazi gani? Kwa nini tusionekane watu ambao walao? Kwa mfano, unaona masista wakivaa vile, hawajapendeza. Haionyeshi ishara ya kwamba ni wakfu wa Mungu hawa au wakfu wa dini zao. Inaonyesha kwamba ni wakfu wa dini zao. Mungu asifiwe. Kwani sisi hatuwezi tu tukawa na magauni fulani na nguo fulani na uvaaji fulani? Kweli tumekataliwa na Mungu, kweli Mungu hatuitikii, kweli Mungu hafanyi tunavyo, lakini kwa nini tusionyeshe namna inayoonyesha? Itakuwa mbinguni wanafanania hivi. Yesu asifiwe.